Mkuu wa Mkoa Amos Makalla katika ziara yako ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 8 2023 na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya ukaguzi wa mradi huu wa Busolwa Mining Limited Buhunda Project. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgodi huu unatumia mfumo wa kisasa katika uchakataji mchanga na uzalishaji wa mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulianza tarehe 1 mwezi wa 8 2021. Mchango wa mradi huu katika pato la taifa. Kupitia sheria ya mapato, yani the Income Tax Act ya 2004 na ile ya fedha, the Finance Act ya 2005, mradi huu unatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa tangu Agosti 2021 mpaka Agosti 2023. Kwenye eneo la royalty, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao tunalipa asilimia 6 kila baada ya uzalishaji, tayari tumeshachangia bilioni 3 milioni 466 laki 6 na 39 106 na senti 10. Mchango wa mradi katika jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia sheria ya madini, kampuni imeendelea kuigusa jamii kupitia ajira kwa maana ya local contents plan pamoja na integrity pledge na corporate social responsibility kwa maana ya CSR kupitia maeneo yafuatayo. Kampuni inajenga shule ya msingi Buhunda madarasa 7 na miundombinu yake, ujenzi ambao tayari utekelezaji wake umeanza mwaka huu na unakadiriwa kukamilika mwaka 2004 mwishoni. 2, mgodi umechimba kisima kwa ajili ya jamii chenye thamani ya milioni 20, tayari mradi huo ulikwisha kamilika. Namba 3, mgodi umejenga ofisi ya kijiji cha Buhunda hadi kukamilika kwake. Namba 4, ukarabati wa jengo la kliniki kwa maana zahanati ya Buhunda. Namba 5, mchango wa madawati 100 katika ofisi ya wilaya ya Misungwi na madawati 25 kwa shule za msingi za Buhunda na madawati 20 kwa shule ya msingi ya Lukaga. Namba 6, mchango wa mifuko 100 ya saruji shule ya sekondari Gurumungu. Namba 7, kukarabati barabara yenye urefu wa kilomita 7.8 toka mgodini hadi Isakakona Mbarama. Namba 8, misaada mbalimbali kwa taasisi za serikali na watu binafsi zinazokadiriwa kufikia shilingi milioni 60. Changamoto za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Sisi kama Busolwa Mining Limited Isinka Federation, changamoto kubwa iliyoko hapa ni pamoja na A, umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika wa KVA 33 megawatts 4. Kumekuwepo na umeme wa voltage ya chini, yani low voltage, hali inayopelekea kuunguza mitambo mara kwa mara na kusababisha hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na kushindwa kufikia malengo ya mwezi tuliyojiwekea. Hali hii inatuathiri pakubwa sana. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli ya uchakataji mchanga kwa mfumo huu wa CIL unahitaji maji angalau lita 500,000 kwa siku, kwa maana masaa 24. Hivyo eneo la mradi wetu tunakosa vyanzo vya uhakika vya maji vya kutosha, na hii inapelekea muda mwingi kuzima planti kwa sababu ya kukosa maji ya kuchakatia mchanga na matumizi ya mifumo ya mota. C, miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto nyingine ni miundombinu ya barabara na jiografia yenyewe katika kusafirisha mizigo. Barabara yetu imekuwa ikifanyiwa marekebisho mara kwa mara. Hata hivyo, marekebisho hayo hayadumu muda mrefu na hivyo kuwa changamoto wakati wa kuelekea sokoni.
Nimeona, nimesikia changamoto. Kwa hiyo mimi nimetoka pale kutoka kwenye lami, nimepiga vumbi ile. Kwa hiyo hiyo nayo maana yake kama kipande kirefu afu kuchepuka tu kidogo huku. Ndo kuna vumbi pia, lakini ile iko kwenye mpango mkubwa wa kuwekwa lami kuanza mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo naamini itapunguza vumbi, lakini pia taasisi mlioko hapa mwanze kuona kama hela hizi zinachangiwa kwa serikali bilioni 5. Wanasema ni vizuri ng'ombe sio kumkamua tu, umpe na majani mazuri aweze kutoa maziwa. Sasa kwa taarifa hii na taasisi mlioko hapa mpo, watu wa maji wako wapi? Maana mmejipanga mko wengi hapa. Wewe unatoka wapi?
Kashwasa.
Kashwasa. Sasa mmeshindwa kuelewa umuhimu wenu hapa na mkaisaidia serikali kupanga Mpango, kwa nini hawa wazalishe chini ya kiwango kwa kukosa maji? Na nyie mpo, uwepo wenu nini hasa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwepo wetu ni kwamba tunafahamu huo umuhimu na mpango upo kwenye utekelezaji. Tuna mradi mkubwa wa vijiji 16 unatumia takriban milioni 12 na mkandarasi ameanza, yuko asilimia kama 20. Mkataba wake unaisha tarehe 30 Novemba. Ila kwa kuna changamoto chache zilikuwa zimejitokeza hapo katikati.
Kwa hiyo Novemba ukiisha hawa wanapata maji.
Ndio, ni tuna mradi wa lita milioni 5 kwa siku. Na hao wamezungumzia lita 500,000 kwa siku. Kwa hiyo walifanya usanifu wetu tuwaweka, kwa sababu tulikuwa tumeweka matumizi.
Kwa hiyo maji yanakuja hapa.
Yanakuja tenki lipo kwenye ule mlima, lishaanza kujengwa
Kwa hiyo nikija hapa Novemba hawa hawana tena shida ya maji.
kabisa. Mradi ukiisha, maana na wao walikuwa katika wanufaika wale mradi wao, kwa sababu tulidesign kwa ajili ya matumizi ya majumbani na taasisi na viwanda. Viwanda ni kama hivyo sasa.
Na maji ndio yanayotoka Ihelele.
Ni Kashiwasa, yes. Ndio maana tuko na mwenzetu hapa ndio mzalishaji.
Kwa hiyo tumeipokea na hawa Busolwa Mining watapata maji Novemba kwa uhakika. Haya. La pili, umeme. Mtu wa TANESCO, kwa nini hawa wanapata umeme mdogo unaharibu vifaa vyao na mitambo yao? Mmelijipangaje? Yuko wapi wa umeme?
Kituo chetu kinacholisha hii wilaya ya Misungwi kuna kituo kikubwa cha Mabuki ambacho uwezo wake ni megawati 40 na matumizi yaliyopo kwa sasa hivi hapa ni megawati 18.74. Kwa maana kwamba kwa kituo cha Mabuki pana fida 4, mikondo minne, mojawapo ikiwa ni Misungwi yenyewe ikiwa na megawati 3, lakini mwingine ikiwepo ni Hungumalwa ambao ni Maswa na yenyewe ikiwa na megawati 5, lakini pia tuna Kwimba ambayo na yenyewe na megawati 2.4, lakini pia tuna hii ambayo inalisha mpaka Ihelele ina megawati 7. Sasa ukiangalia katika mchanganuo uliopo unakuta pana akiba, pana akiba ya kama megawati 21. Kwa hiyo changamoto ambayo inatokea huku ni pamoja na, unafahamu huku wingi wao ni wakulima. Kwa hiyo kipindi wanapoandaa mashamba yao wengi wao wanachoma nguzo zetu. Kwa hiyo inatuletea wakati mgumu, mvua zinaponyesha nguzo nyingi zinaanguka. Kwa hiyo huu usumbufu wa hapa na pale huwa unajitokeza. Lakini tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya imetusaidia kuwapa elimu hawa wakulima kiasi kwamba kipindi wanapoandaa mashamba basi wanatengeneza demarcation kiasi kwamba nguzo zetu zisiunguzwe.
Sikiliza, mradi huu unakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika.
Ndio.
Kumekuwepo na umeme wa voltage ya chini, low voltage, hali inayopelekea kuunguza mitambo mara kwa mara. Wewe unaongelea masika na umewapa lawama wakulima kuchoma nguzo. Hii unaambiwa ni low voltage ipo muda mwingi hapo. Wewe umesema kwanza, nimefurahi umeme upo na akiba.
Ndio.
Sasa kwa nini usiuelekeze huko wapate huo wa akiba? Na kwa nini kuwe na low voltage wakati umesema kuna surplus? Haya tu.
Labda mkuu wa mkoa niwahakikishie kwamba kulingana na shirika sasa hivi lapitia kwenye kipindi cha uboreshaji wa miundombinu yake, tutawapa kipaumbele kiasi kwamba waweze kupata umeme wa uhakika ili kusudi waendelee na uzalishaji wao na kupunguza vifaa vyao kuharibika.
Haya, hebu ngoja nikupe maelekezo. Wewe una umeme wa kutosha, umetuhakikishia, umetuambia kuna fida nne, maneno ya kitaalamu. Fida ya Mabuki, fida ya wapi, fida inaenda kwenye mradi wa maji, fida. Hayo ndio maneno mnaotaka kukwepea jambo la msingi. Sasa sisi tunataka fida ya huku inayoleta umeme huku, na bado umeme upo wa uhakika unao, hakuna useme labda kuna upungufu. Sasa naelekeza hivi, wewe uje huku na wenzako, na kama hamna watu wa kutosha watoke mkoani, mkae na mhandisi wa umeme wa hapa, mchunguze chanzo. Umesema umeme upo wa uhakika, tusisikie tena tatizo la hawa kuwa na low voltage na kuunguza mitambo yao.
Si umenielewa? Wewe uje, nataka wao uwashirikishe. Kwa nini tunapata umeme mdogo? Je, shida iko kwenye nyie mnaobeba ndani yenu ya kubeba umeme au ni hapa? Kwa hiyo hilo tatizo sasa, kama umeme upo ndani ya siku 7 mnipate hiyo taarifa. Watu wa mkoani mpo, kaimu rasi, mwambie yule meneja wa mkoa na wahandisi wake waje washirikiana na wa Misungwi na hapa kiwandani wa trace tatizo liko wapi. Ndani ya siku 7 tupate uhakika, kwa sababu umeme upo wa uhakika. Hiyo ndo kazi ya serikali, kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara, wawekezaji kufanya uwekezaji. Sasa hilo liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo niwahakikishie Busolwa, hilo sisi tutalishughulikia. Sasa maana yake ndani ya wiki moja tuwe tumepata majibu ya umeme, na nikija mwezi wa 11 maji mje mnieleze tatizo lingine. Kwa hiyo kwa maana ya serikali tutakuwa tumeshughulikia changamoto zenu. Na ndo hasa nimekuja na nimwambia afisa madini, hebu twende tukawatembelee huko, tumeona soko hapa, hawa wananunua tu madini, twendeni tukaone anakotoka, tukawasikilize na wale kule changamoto zao. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba tunapokuja tuna address hizi changamoto. Kwa hiyo ni hayo ndio maelekezo yangu, na ni ya serikali kuona kwamba tunawasaidia kwa sekta binafsi na wawekezaji kufanya shughuli zao vizuri.